Mambo safi, mambo poa, mambo moto kabisa.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana, tunashukuru, tumefurahi. Mechi haikuwa rahisi. Unajua Simba sasa hivi kila mechi tunayocheza ni sio rahisi, mechi inakuwa ngumu. Tunapambana, tunapata matokeo. Maneno yanakuwa mengi sana. Simba sijui achezi mpira. Kwa hiyo leo sasa tumeshinda goli ndogo, lakini bolu imetembea, pigwa pasi nyingi sana, na hakika sasa hivi Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa, Sheikh Walidi bin Kawambwa atakuwa anafurahi kwa sababu yeye anapenda mipasi pasi tu, na kaka yangu Sharifu Jumbe wa Mango atakuwa amefurahi. Mipasi imefanyika mingi, lakini tumekosa magoli mengi sana sana. Ina maana kama tungewafunga leo tungeweza kupiga hata 7, 8. Kwa hiyo tumekosa. Tunawatahadharisha wanaofuata. Huyu tayari kashapata dozi inayomfaa, kwa hiyo atakayekuja mwingine hiyo. Simba hii ya sasa hivi unayoiona, nje moto, ndani moto. Hii Simba ya mchezo. Wale ambao wanawekaga pesa yao ili Simba afungwe akamiwe, tumeona Mtibwa kule wamepewa milioni 20, wameahidiwa, hatumjui nani ameahidi. Kwa hiyo wale tunawaambia hizi milioni 20 30 ni ndogo sana, wawawekee kila mchezaji nyumba, kila mchezaji nyumba, mumfunge Simba.
Simba hii
Ndo wawawekee nyumba ili wapate matokeo. Kwa Simba hii watakwama. Chefondo Maloni pasi milioni anamwita Shoko Mzoba, kazi yake imeonekana. Usajili ambao umeingia vizuri kwenye Simba, lakini ni anafanya vitu vikubwa sana. Watu sasa hivi wanaweza kudiriki sasa kumsahau Inonga Baka. Lakini ukija sasa unaangalia, unakuja juu yake pale unamkuta kiungo wa Airport Fabrice Luamba Ngoma, ukipenda unamwita Yamberekete, mtu mzima, mtu mkubwa, akili nyingi, piga pasi nyingi sana, lakini anafanya vitu vikubwa mno. Umeona? Lakini bila kumsahau Luis Jose Miquissone, walikuwa wanamjaji sana wakisema mwili wake kama Mzaramo. Huyu ndo Luis Miquissone sasa anakwenda kwenye ubora wake. Na wale wote wana Simba wanaowafuatisha wana Yanga, sijui kocha aondoke, boli haitembei, wamekuja kuona boli unatembea, unacheza uwanja gani? Shamba la mpunga? Viwanja waliocheza Simba, alafu watu wanasema boli. Tumecheza Mkwakwani, tumeenda tumecheza Manungu. Manungu unakimbia matope yanarukaruka. Leo tumekuja hapa, pichi safi kabisa imenyoka, mpira unakwenda, pasi zinapigwa, tumeweza kuwafanya wasije hata golini. Wamezuia na wamefanya vizuri mapema kuanza kuzuia, wangefunguka basi wangegoa. Unajua mtu si mbwa. Hawa jamaa walivyokuja wanajua wamefanya nini. Ndio maana nasema mtu si mbwa, akiomba kwa Mwenyezi Mungu anaweza kufanikiwa. Walichokiweka pale kile kitu golini basi kimewasaidia.
Kitu gani?
Lakini leo ile Simba tunayosema mtu akija vibaya atachezea 20, basi ndio hii. Naamini kabisa nyewe wenyewe mmeona, na nina hakika kesho sasa tunategemea wale wachembuzi Kanyela Mumo sasa waanze kuiweka Simba vizuri, kwamba Simba sio inashindwa kupiga pasi, Simba sio inashindwa kucheza mpira mzuri, lakini Simba ina kiwango vizuri. Willy Essomba Onana akiwa na mpira unamuona anaweza kufanya chochote kile pale pale alipo na asipokonywa.
Mzaramo, umesema kwamba mmetengeneza nafasi nyingi sana lakini mmeshindwa kuzitumia.
Pasi za dharau. Yes.
Nafikiri mlikosa kitu gani hasa mpaka mkashindwa kutengeneza magoli mengi zaidi ya haya ambayo tumeyaona?
Ndio maana anasema mtu si mbwa, walichokiweka pale golini basi kile kile, kwa sababu ile ya Moses Phiri ndani ya sita ikaenda mnazi. Unadhania unaweza kusema Moses Phiri hakutaka kufunga? Alihitaji, lakini muangalie Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Watu waliokuwa wanasema kwamba mwamba anaweza kusinzia, mwamba sasa anarudi kwenye upinzani, kwa sababu naamini anataka namba, na asipojikaza namba hapati. Kila mchezaji mzuri leo wana Simba. Kwa hiyo ina maana tumekwenda na yeye alipata sehemu akampa Luis Miquissone.
Wakati alikuwa anaweza kufunga Luis, lakini akatoa nje. Zile nje, yani ulikuwa unaliona lile goli kama linaama vile, mtu anakuwa yeye na kipa linaama. Kwa hiyo haya kwenye mpira yanatokea, huwezi kuzuia yote. Yale machache tuliyopata basi tunashukuru Mungu.
Leo Moses Phiri amecheza, amepata nafasi na nafasi moja akaitumia kuwa goli. Bila shaka Moses Phiri yule ambaye mnamtarajia ndiye huyu ambaye ameanza na moto wake wa kufunga siku ya leo.
Moses Phiri alikuwa kwenye injury. Toka alivyoumia Bukoba nakumbuka alikuwa nani yule anaitwa Abuye, nani yule? Bui. Alimuumiza kule na tokea pale akawa yuko nje ya mchezo. Umeona hata tulivyoenda nakumbuka Mtwara kucheza FA ile nusu finali, niliona ameingia kidogo anataka kufanya mazoezi akaumia. Akavua, akabadilisha viatu vyake akavaa raba za kawaida. Ina maana majeraha ndo yalimfanya vile. Kwa hiyo Moses Phiri sasa hivi sasa ndo anarudi kwenye ubora wake. Mpira siku zote unachezwa hadharani, tunaona sisi wote kasi aloionyesha hapa sasa, kila mwana Simba naamini kafurahi, na hata wewe kuniuliza swali kwamba Moses Phiri anarudi kwenye ubora wake, ndo nakwambia yes. Kwa hiyo kwa Simba hii ya sasa hivi kila atakayekuja lazima aonyeshe kitu ili kocha ampange. Ukisinzia basi utabaki benchi. Ndio maana leo unamuona Kibu akipata nafasi anafanya mambo makubwa makubwa, anawastaajabisha watu. Umeona watu wanajiuliza Kibu yule yule alokuwa anadhihakiwa na Mvimvinywila Magwiti. Umeona Mvimvinywila Magwiti toka kawakanda sasa hivi wanamheshimu. Unajua Mvimvinywila Magwiti ndo alikuwa wa kwanza kumdhihaki Kibu. Sasa Kibu sasa akaona mimi kwa nini nadhihakiwa na mpira najua. Kibu kaamua kufunga mkanda, anafanya kazi. Unaona leo wakati tunakosa kosa ilifikia hatua sasa Soko Pumzoba Chefondo Maloni akaamua akafunge mwenyewe, anaondoka golini anakwenda kuingia mpaka kwenye 18 afunge. Sasa usifanye mchezo, kila mchezaji wa Simba sasa hivi anajituma na ana morali ili kuhakikisha kwamba anapata namba. Kwa hiyo na hakika sasa hivi wana Simba wanatakiwa kufurahi juu ya wachezaji wao na si kuwadhihaki na si kumpangia kocha, sijui kocha anamchukia huyu. Kuna mtu mmoja jana alinipigia simu, sijui namba yake, naamini kwenye hii clip akishasikia atajirekebisha. Ananiuliza ugomvi wa Moses Phiri na kocha umeisha? Ikabidi nimpe tusi tu, naamini lile tusi lilikuwa halali yake na simu akakata. Kwa hiyo ina maana unajiuliza huyu ni mwana Simba mwana Yanga. Yaani ugomvi kocha na Moses Phiri ulikuwa wapi? Huo ugomvi yeye aliuona wapi? Wakati yeye hata kusogea tu hapa labda aende vyumbani hawezi, au kwenda mazoezini tu hawezi, anakuuliza kitu cha kijinga. Kwa hiyo kuna wana Simba wanakuwa wanajengwa ujinga na watu wa Yanga. Watu wa Yanga sasa hivi wako kwenye propaganda, mara hichi mara hichi. Ndio maana leo hii wakikwambia Chama tunamsajili, wengine wanachanganyikiwa, mwisho wa siku wanasajili jina, alafu Simba wanasajili mchezaji namba 6 yule pale airport. Watu tumempiga chenga, tumechukua tumeweka hapa Fabrice Luamba Ngoma. Ukipenda unamwita Yamberekete, mtu mkubwa, akili nyingi, piga mpira mzuri sana.
Mzaramo ni kwa kiasi.